Utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe unayetupenda, ni wewe.
I'm gonna set like this, na tutakapopanda pale juu, I'm not sure if we can
Ni wewe unayetupenda, ni wewe.
tukosa. No.
Ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Cha kufanya kama utakuwa utuoni, wewe fanya hivi tu, uone inaandikwa hivi hapa hapa. Yep. Na ukija ukikuta hii nani zina
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
nani inaonyesha, yani iko on, just leave it. Kama imestop ishtue. Asante.
Oh, wa kupewa sifa, na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe unayetulinda, ni wewe.
Unaweza ukawa unaenda hivi back and forth.
Ni wewe unayetulinda, ni wewe. Ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe peke yako, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wa kupewa sifa,
wakupewa sifa
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye
Wa kupewa sifa, mwenye nguvu na heshima ni wewe Mungu wetu. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaingia ndani ya madhabahu yako takatifu ili tuweze kuanza ibada yetu hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tu ukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye mwenye nguvu peke yako. Nguvu zako zililiviringisha lile jiwe la kaburi na kumtoa Yesu akiwa hai. Nguvu zako ziliweza kubadilisha hofu ya wanafunzi ambao walikaa ndani ya milango iliyofungwa, lakini amani kutoka juu iliweza kugeuza hofu na kuongeza kiwango cha imani na uhakika, wakakuamini na wakawa mashahidi wako. Nguvu yako ingali inatenda kazi hata nyakati za leo. Mungu, tunakaribisha uwepo wako katikati yetu. Tunapoanza ibada hii, Mungu, tunaomba utamalaki kati yetu. Uliwapa wanafunzi wako Roho Mtakatifu kwa sababu ulitambua siri iliyomo ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu aliwasaidia si kwa kuwakumbusha tu, bali hata kwa kuwawezesha kutamka katika lugha isiyokuwa ya kwao. E Yehova Mtakatifu, naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu wako Akaseme na sisi katika nyakati za leo, akaseme na sisi katika kizazi cha leo, akanene na sisi katika wakati huu tulio nao, Mungu, ambapo ulimwengu na utafuta uso wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaweka ibada yetu mikononi mwako. Amen. Basi tunaanza kwa zaburi ya siku hii ya leo ambayo ni zaburi yetu ya 16. Nitawatangulia kuisoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi yetu ya leo ni zaburi ya 16. Ninasoma katika jina la Bwana Yesu. Mungu, unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine. Sita zimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unashika kura yangu. Kamba zangu zimenizungukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yako kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima. Mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Amen. Basi naomba tuendelee na ibada yetu ya siku hii ya leo kwa wimbo wa sifa, then mara baada ya wimbo huu tutasikia ujumbe wa Mungu katika siku hii ya leo. Amen.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Yesu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, kimbilio letu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Baba. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Mfalme. Bwana, Bwana, Bwana
Haleluya, haleluya. Asante sana praise and worship. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, tunaye Bwana ambaye amefufuka. Ni furaha, naomba tuketi tu watu wa Mungu. Ni furaha kuwemo nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo. Ni baraka tele ambapo mimi na wewe tumejaliwa. Ni furaha pia kuwa katika eneo la utulivu au hali ya utulivu, kipindi cha utulivu, nyakati za utulivu, kuweza kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu ni agizo ambalo Mungu wetu alituachia, akasema msiache kukutanika. Kwa hiyo leo ni siku yetu tukufu, siku takatifu, siku ya utulivu, tunaposogea mbele ya uso wa Mungu. Najua kuna siku nyingi katika wiki tunakwenda mbele za Mungu, lakini leo ni siku ambayo tunakutanika pamoja, na hasa katika majira au nyakati hizi au muda huu. Basi ninakukaribisha mpendwa Mkristo au mpendwa mtoto wa Mungu katika ibada yetu hii, ili tuweze kushirikiana ujumbe wa siku hii ya leo, tuweze kulifahamu andiko. Tuliona jinsi ambavyo Yesu alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake hawakulielewa andiko, ndio maana walikosea. Walikosea kwenda kumtafuta Yesu mahali ambapo hakupaswa kutafutwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakulifahamu andiko. Ingekuwa wamelifahamu andiko, wasingekwenda mahali ambapo si sahihi. Na sisi watoto wa Mungu tunaendelea kupata neema ya kujifunza maandiko ya Mungu kila siku itwayo Jumapili au kila siku itwayo siku ya Mungu. Basi siku hii ya leo tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20. Nitasoma kuanzia mstari wa 19. Yohana, somo kuu ambalo tutasimamia. Kuna masomo mengine ambayo yatajenga maudhui yetu katika ujumbe tunaokwenda kuusikia, ujumbe ambao Roho Mtakatifu anakwenda kusema na sisi, lakini somo kuu, somo la msingi ni Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 20, mlango ule wa 20, nitasoma kuanzia mstari wa 19. Yohana Mtakatifu, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu. Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hivyo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Mstari wa 24, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Narudia mstari huu. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao. Hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Alipokuja Yesu, Tomaso hakuwa mmoja wa wale thenashara. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Tomaso hakuwako pamoja nao wale thenashara alipokuja Yesu. Wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Naye akawaambia, nisipotia kidole changu kwenye alama zake, nisipotia mkono wangu kwenye ubavu wake, sisadiki hata Kidogo. Tomaso, mmoja wa wale thenashara, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Ni hatari ya kutokuwa mmoja wanaomwamini Yesu. Anapokuja Yesu, Tomaso hakuwa mmoja wao. Matokeo ya kutokuwa mmoja wao yalimpelekea kutokusadiki ushuhuda ambao wanafunzi wenzake walimshuhudia. Nilikuwa mahali fulani nazungumza na watoto wa Mungu. Kuna ndugu yetu au rafiki yetu mpendwa mmoja akanyanyuka akawashirikisha ile kusanyiko juu ya fursa ambayo ingeweza, ambayo ingesaidia, ambayo ingewatoa kimaisha. Lakini akanyanyuka jamaa mwingine akasema hivi, mimi nisipomuona Mtanzania ametoboa katika fursa hii, siwezi kuungana na ninyi. Ilihitaji huyu jamaa amuone Mtanzania aliyefanikiwa, Mtanzania aliyetoboa, ili naye aweze kuungana na wenzake katika kujinasua na matatizo au na hali ngumu kimaisha. Alishindwa kusadiki. Tomaso anakataa kata kata, anasema sitasadiki, inahitaji niguse alama za misumari, alama za vidonda, ni lazima niguse. Tomaso aitwaye Pacha. Wataalamu wengine wa neno la Mungu au wa maandiko matakatifu au wa elimu ya Mungu, elimu ya theolojia, wamemwita Tomasi huyu au Tomaso mwenye mashaka. Sasa jioni ya leo napenda tushirikiane kwa kifupi kuangalia athari za mashaka. Nikienda na version ya kwanza, ninapenda niseme hivi: mashaka ni kikwazo cha mafanikio yako. Mashaka, hofu, woga, mashaka ni kikwazo cha mafanikio yako. Sasa napenda tuangalie kama mashaka ni kikwazo cha mafanikio, au ningependa kutumia neno la kiroho, ningesema mashaka ni kikwazo cha baraka. Yaani baraka zako zinacheleweshwa na mashaka. Yaani mashaka yetu, tuna mashaka sana katika maisha, tuna hofu nyingi. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anasema na sisi, lakini tumejawa na mashaka. Yaani hatutaki kuondoka, tumefungwa aidha na mapokeo au mila au desturi, kwamba haiwezekani mtu kama mimi kutoka kimaisha. Tunamuona Tomaso leo hataki kupokea ushuhuda anaoshuhudiwa na wenzake. Sasa lengo kuu la somo letu litakuwa ni jinsi ya kujinasua au jinsi ya kuondokana na mashaka. Ni title itabaki pale pale, mashaka ni kikwazo cha baraka zako. Hayo ni mashaka tumeona, sasa tunahitaji tujinasue. Tutaangalia mifano mitatu mikubwa siku hii ya leo ambayo itatusaidia kutunasua kuondokana na mashaka. Tutawaangalia watu watatu na wote ni wazaliwa wa mwisho katika familia zao. Wote ni wazaliwa wa mwisho katika familia zao, jinsi walivyoweza kukabiliana na hali hii ya mashaka. Pamoja kulikuwa na mapokeo katika maisha yao, walifuata desturi, lakini walipolifahamu andiko, kama Yesu anasema hawajalifahamu andiko, ndio maana wameenda katika wrong place at the wrong time. Wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi, walizunguka mlima ule kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 40. Wamekaa utumwani zaidi ya miaka 400. Mungu anaambia nataka niwapeleke kwenye nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya mashaka wakaanza kunung'unika wakiwa njiani.
Wakaanza kugombana wakiwa njiani. Inawezekana hata sisi kizazi cha leo tunanung'unika tukiwa njiani kuyaendea mafanikio yetu au kuziendea baraka zetu. Tunasumbuliwa na kitu kinachoitwa manung'uniko na kitu kinachoitwa hofu. Napenda niseme kitu hiki kwamba au jioni ya leo, siku ya leo, kwa sauti ya kinabii kwamba mashaka ni adui yetu namba moja. Yaani tukiweza na tukilielewa andiko na tukilipokea andiko na tukijifunza andiko, Mungu anaweza kutuondolea roho hii ya utumwa, kwa sababu mashaka yamefungwa katika roho ya utumwa. Lakini Yesu amesimama katikati ya wanafunzi, alafu anawaambia amani iwe kwenu. Maana yake nini? Ondoeni mashaka. Be at peace with yourself. Relax and enjoy. Peace be with you. Amani iwe kwenu. Kana kwamba haitoshi, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Ukiendelea kusoma katika Injili ya Yohana 14, utaona Yesu anataja tabia za huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anawapa vitu viwili. Kitu cha kwanza anawapa amani, na kitu cha pili anawapa Roho Mtakatifu. Vitu viwili anawapa: amani ya Kristo, na pili anawapa Roho Mtakatifu. Vina faida. Tunaposoma andiko la Mtume Paulo anasema amani ya Kristo ipitayo fahamu zote. Nimesema tumefungwa katika mapokeo, tumefungwa katika mila, tumefungwa katika desturi, zinaongeza viwango vya hofu na mashaka, wasiwasi na kutokujiamini. Watoto wa Mungu tunaishi chini ya viwango ambavyo Mungu amevikusudia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maarifa. Kama Samueli anasema, Samueli anatuambia Mungu ni Mungu wa maarifa, na kwa maarifa alitumia neno akaumba. Rejea kitabu cha Mwanzo mstari wa pili. Kitabu cha Mwanzo mstari wa pili. Mungu anatumia maarifa katika kuumba. Kitabu cha Mwanzo, ngoja nisome Mwanzo, Mwanzo moja. Mwanzo moja mstari wa pili. Mwanzo moja mstari wa pili. Inasema nayo nchi, manake ulimwengu, ulikuwa ukiwa tena utupu, void. Hakuna kitu kwenye ulimwengu. Nayo nchi ilikuwa nini? Ukiwa na utupu. Sasa kabla sijasema kitu, nataka nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza 2:3. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 3. Nitasoma mstari wa 3b. Neno la Mungu linasomeka hivi: kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Amen. Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Sasa huyu Bwana ambaye ni Mungu wa maarifa ametumia maarifa katika ulimwengu uliokuwa ukiwa na utupu. Kwa kutumia maarifa, Mungu akaanza kudesign vitu mbalimbali. Anautakaje ulimwengu wake uwe. Ulimwengu tulionao sisi ni matokeo ya maarifa ya Mungu. Ulimwengu tuuonao sisi na kuufurahia haukuwa hivi ulivyo leo. Neno ukiwa na utupu, manake kulikuwa giza, kulikuwa hakuna mimea tunayoiona, kulikuwa hakuna anga tunalolifurahia, kulikuwa hakuna bahari, kulikuwa hakuna maziwa, kulikuwa hakuna nchi kavu. Kwa kutumia neno la maarifa, Mungu akaumba. Ulimwengu unaopendeza ni matokeo ya maarifa ya Mungu. Nini maana yake? Yesu Anawatokea wanafunzi wake wenye hofu ambayo imewashika. Neno linasema wamekaa kwenye milango iliyofungwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hofu. Wamekaa kwenye milango. Na roho ya hofu ni matokeo ya nini? Roho ya utumwa. Unaposoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 15, Warumi 8 mstari wa 15 inasema, kwa maana hamkupokea roho ya utumwa. Sasa roho ya utumwa imetawala ulimwengu. Na wakati Yesu anawapa wanafunzi wake Roho Mtakatifu, akatoa sifa za Roho Mtakatifu, akasema huyu ni roho nini? Roho wa kweli. Kwa hiyo point yangu ambayo nataka nikupeleke, tutaenda polepole, kwamba kuna roho ya utumwa inatawala na roho ya kweli inatawala. Kwa hiyo hizi roho mbili zinashindana. Roho ya utumwa inataka kumshika na kumkandamiza mwanadamu. Roho ya utumwa inaleta hofu. Roho ya utumwa inazaa mashaka na wasiwasi. Roho ya utumwa inaua. Roho ya utumwa inadumaza. Roho ya utumwa inapofusha. Roho ya utumwa inafisha. Imetukamata. Tumekamatwa na roho ya utumwa. Yesu aliwaambia wanafunzi, nitafufuka siku ya tatu, nitawatangulia kwenda Galilaya. Wanafunzi wamejifungia ndani ya milango kwa sababu wana hofu. Mimi nina hofu, wewe una hofu, lakini Yesu amekuja ili aondoe hofu inayotushika, hofu inayotutawala. Kwa kufanya nini? Kwa kutupa vitu viwili. Cha kwanza, Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa kweli, na kazi ya Roho wa kweli ni kutupa uwezo. Kitu cha kwanza, tunapokea uwezo kutoka kwa Roho wa kweli. Tunapokea nguvu kutoka kwa Roho wa kweli. Tunapokea ufahamu kutoka kwa Roho wa kweli. Tunapokea vipawa mbalimbali kutoka kwa Roho wa kweli. Tunapokea maarifa ambayo Mungu ni Mungu wa maarifa. Kwa kutumia maarifa aliumba. Kwa hiyo leo tumeshikwa na hofu. Ndio maana nini? Tuna mashaka yanayotuchelewesha. Mtaalamu mmoja amewahi kusema hivi, delay always, I mean, anasema doubt always delays the blessing. Always, always, always doubt, doubt, fear, mashaka vina delay zile blessings za Mungu. Kama Tomaso angekuwepo au angekuwa mmoja wa wanafunzi, angepokea Roho Mtakatifu, angepokea amani ya Kristo, na kwa kupokea Roho Mtakatifu angepokea Roho wa kweli. Kwa hiyo asingefika mahali alipofika kwamba mimi sitasadiki anaposhuhudiwa. Sasa narudi kwa yule jamaa yetu mmoja, rafiki yetu mmoja, anaposemaje, sijawahi kuona Mtanzania aliyetoboa kwa kutumia fursa hii. Kwa sababu gani? Ameshikwa na roho ya hofu ambayo tumejengewa tayari, na pengine adui ametukamata, lakini Mungu hakudesign hivyo. Mungu hakutukusudia, Mungu hakukusudia tuishi katika roho ya hofu. Ndio maana Yesu kwa huruma zake anakuja kureplace hofu, anakuja kuondoa roho ya utumwa na kutuletea roho wa kweli, kwa sababu ndani ya roho wa kweli tunapata uhuru kweli kweli, kama neno linavyosema, naye akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Tutakuwa huru kimaarifa, tutakuwa huru kiuwezo, tutakuwa huru kimaono, tutakuwa huru kiutendaji. Kwa sababu gani? Hofu haitutawali tena, hofu haitushiki tena. Ngoja nisome kwanza neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 8:15. Tusome Warumi 8:15. Na ukipata nafasi soma mstari wote ule, mlango wote wa 8 ule ni mzuri, kwa sababu hata Warumi 8:11 ni mstari mzuri ambaye maana anasema hivi kwamba roho yake yeye aliyemfufua Yesu. Yeye ni nani? Roho yake yeye Mungu. Roho wa Mungu ambaye Yesu asemaje, ninawapa roho wa Mungu. Huyu ni roho wa kweli. Alimfufua Yesu. Akikaa ndani yenu atahiuisha. Neno kuhuisha ni kurevive, ni kuamsha, ni kutupa nguvu, ni kutupa uwezo, kwa sababu kuna vitu vingi ndani ya mwili wa mwanadamu ambavyo vimefishwa. Na vimefishwa na nini?
Nimefishwa na roho ya utumwa, kwa sababu nimetoa dondoo za roho ya utumwa. Kazi yake ni kudumisha, kazi yake ni kufisha, kazi yake ni kupofusha, kazi yake ni kudumaza. Tumedumazwa na roho ya utumwa. Matokeo yake ni nini? Baraka zetu zimechelewa, mafanikio yetu yamechelewa. Ngoja tumwangalie kijana mmoja kutoka kitabu cha Waamuzi. I love this young man. Kijana anaitwa Gideon. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, alafu tutamaliza kwa kujenga hoja zetu pale na tutaangalia mwishoni jinsi ya kufanikiwa. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11. Waamuzi 6. Waamuzi 6:11. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, 6:11. Naomba nisome habari ya huyu kijana. Kitabu cha Waamuzi 6. Neno la Mungu linasema hivi. Ukipata nafasi soma mlango mzima, lakini anzia mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi: malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni katika Ofra uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanaye Gideon. Mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano. Kama ni Biblia yako unayo ambayo sio electronic Bible, pigia mstari. Gideon alikuwa akipepeta ngano wakati malaika amemfuatilia kijana Gideon. Gideon alikuwa akipepeta ngano, akipepeta ngano. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kitu cha kwanza anatamka malaika, ewe shujaa, Bwana yuko pamoja nawe. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Ndio maana nimesema usome kuanzia juu. Mambo haya yote yametupata nini? Kulikuwa na mateso makali sana kutoka kwa Wamidian na Waamaleki. Wamekwenda wamevamia kambi ya wana wa Israeli. Sasa Gideon ameishi, au Gideon pamoja na familia yake na ukoo wake wanaishi maisha ya kujificha na hofu. Ndio maana malaika anapoongea anamwambia Bwana yuko pamoja naye, Gideon anamjibisha mtumishi wa Bwana au malaika wa Bwana, kama Bwana yuko pamoja nami, kwa nini mambo haya? Kwa nini mateso? Kwa nini tunaishi chini ya utumwa? Kwa nini tunaishi chini ya hofu na mashaka na wasiwasi? Bwana yupi ambaye yuko pamoja naye? Gideon anauliza lile swali akisema hivi, je, si Bwana aliyetuleta kutoka Misri? Ila sasa ametutupa. Bwana ametutupa. Gideon anasema huyo, Bwana ametutupa, naye ametutia katika mikono ya nani? Ya Wamidian. Mstari wa 14, Bwana akamtazama. Bwana anamtazama Gideon, akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu ukafanye nini? Ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Gideon anasema hivyo, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, angalia sababu za Gideon. Tazama, jamaa zangu ndio maskini sana katika Manase. Sababu ya kwanza, Gideon, Mungu anaona ushujaa. Mungu anaona ushujaa ndani ya Gideon. Gideon anaona nini? Umaskini katika Manase. Ya pili, na mimi ndimi niliye nini? Mdogo katika nyumba ya baba yangu. Gideon anaangalia nafasi ya uzaliwa kwamba mimi ni mtoto mdogo, nitawezaje mambo haya? Jamaa yangu ni maskini, nitawezaje kutoka katika mambo haya?
Narudi kwa jamaa yetu yule Mtanzania, akasema nikiona Mtanzania ametumia fursa hii na kufanikiwa, kwamba Watanzania sio according to huyu jamaa, sio mimi, kwamba sisi Watanzania si watu wa kufanikiwa yani. Sisi Watanzania sio watu wa kunyanyuka yani. Sisi Watanzania sio watu wa kutoboa yani. Ndivyo alichokisema Gideon. Maneno yake yanafanana na sababu za yule ndugu yetu maskini sana katika yeye, na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, nawe utawapiga Wamidiani. Maana yake nini? Utashinda vita. Maana yake nini? Una uwezo mkubwa ndani yako. Maana yake nini? E Gideoni, ninauona uwezo ndani yako. Lakini tatizo la Gideoni nini? Ameshikwa na roho ya utumwa. Roho ya utumwa inatufanya tusione thamani ya utu wetu. Roho ya utumwa inatupofusha tusione nguvu na uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Ndiyo maana Yesu anakuja atusaidie kwa kutupa Roho wa kweli, na Roho wa kweli atawafundisha yote. Roho wa kweli atawasaidia, na huyu Roho wa kweli atawatoa katika utumwa na kuwaweka huru. Na ukiwa huru, maana yake nini? Mashaka yanaondoka, hofu inaondoka, wasiwasi unaondoka. Maanake unakuwa ni mtu uliyejaa maarifa kama Bwana Mungu wetu alivyo ni Mungu wa maarifa. Kwa sababu gani? Mungu amekuumba kwa mfano wake. Kama mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maanake Mungu ametupa sehemu ya maarifa yake yawe maarifa yetu. Mungu asingeweza kuambia Adamu na Eva, nendeni mkaitunze nchi.